Ni mwendelezo wa simulizi yangu ya kweli kwa yaliyonitokea. Baada ya kufungua kufuli la kwanza, nikafungua kufuli la pili. Kitendo cha kuinama na kumalizia kufuli la tatu, ndipo nilipokuja kupishana na risasi. Ilipiga juu, niliona mwanga na cheche zile za risasi zilininukia. Sikuweza kuondoka kwa muda huo huo kwa sababu nilikuwa sioni. Baadaye, baada ya kutoka maeneo yale, na mpigaji aliyenipiga angekuwa makini, angepiga mara ya pili, angenipiga, kwa sababu nilichukua muda kidogo mpaka kuja kuondoka maeneo yale. Wenzangu walikimbia, na mimi baada ya kutoka pale nilifanikiwa kukimbia. Lakini kunakuwa kuna ile ambayo kama itatokea bahati mbaya katika matukio, kunakuwa kuna maeneo ambayo lazima kwamba tutakutana hapa, lolote likitokea lazima tukutane hapa. Tulikwenda kukutana eneo la point. Baada ya hapo tulimlaumu sana mtu ambaye alikwenda kuangalia mazingira ambayo tulikwenda kuiba. Tukio lile nao tulifeli. Nilisikitika sana, niliona hii mikosi mbona inapandana? Mikosi ilikuwa mikosi juu ya mikosi, kile ninachokifanya kinafeli. Ndio tulipotoka maeneo yale ya Tukuyu, turudi, mimi nirudi nyumbani. Baada ya hapo tulifanikiwa kwenda tulipanga tukio. Tukio lile lilikuwa ni wizi wa vitu vya thamani kwenye duka. Tulikwenda kuvunja duka moja Mbeya mjini. Vile vitu vilikuwa ni vitu vya thamani. Ilikuwa ni usiku wa manane. Baada ya kuvichukua vile vitu tulikwenda kuvihifadhi kwenye nyumba ya kijana mmoja ambaye naye tulikuwa naye katika yale matukio. Lakini wakati huo, baada ya lile tukio, kesho yake polisi katika uchunguzi wao walibainika kwamba ule mzigo umeingia kwenye nyumba fulani. Kwa hiyo tulikamatwa tukiwa pale wote. Tulipokamatwa ile kesi tukiwa na kidhibiti, tulikwenda mahakamani. Mahakamani ile kesi mimi ilinifunga mimi na wenzangu. Lakini kila mtu alijifungwa kutokana na jinsi ya kujitetea kwake. Mimi nilifungwa miaka 3. Nilipokwenda gerezani nilikata rufaa. Nilikaa gerezani muda usiopungua wiki 3. Nilikata rufaa na kesi irudiwe, nilishinda. Nilishinda kwa sababu ilikosa ushahidi. Kwa nilishinda ile kesi kwa sababu ya kukosa ushahidi. Na ushahidi wenyewe kwa sababu mazingira tulikuwa tumeifanya ile kazi, kwa hakukuwa na mashahidi. Ile kesi nilishinda. Rufaa ikaniachia huru. Kesi ile nilikata rufaa mimi kama mimi. Wenzangu baadaye nao walitoka kwa remove order. Nao waliachiwa huru. Siku ziliendelea kwenda, lakini siku moja tulikuwa tumepanga tukio katika mji wa Chimala. Tukio lile tulifanikiwa kubeba ule mzigo. Nao ilikuwa ni mali ya vitu vya dukani. Baada ya lile tukio, kuna mtoto mmoja tulipokuwa tumebeba ule mzigo, bali ilikuwa nao ni usiku wa manane, lakini alituona. Yule mtoto inaonyesha alitoka nje akiwa na dadake, alitoka nje kujisaidia, alikuwa na dadake. Ilipofika asubuhi, ilipogundulika ile eneo limefanyiwa uhalifu, yule mtoto kwa kuwa alikuwa anatufahamu, alieleza, aliongea kwamba usiku kuna watu niliwaona hapa. Ndipo wale watu wenye lile duka walipokwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Baada ya kituo cha polisi kupewa ile taarifa na watu wote, yule mtoto alikuwa ametutaja, mimi tukamatwe. Tulikamatwa pale tukiwa watu 4, lakini kwenye tukio tulikuwa watu 6. Kesi ile ikaenda mahakamani. Ilipokwenda mahakamani ile kesi, shahidi ambaye aliyekuwa ni mbaya ni yule mtoto. Kesi ile tulipokuwa mahakamani, kesi kwa mara ya kwanza ikaahirishwa ili ushahidi uje. Kwa tukawa wiki 2. Ndani ya zile wiki 2 ili ushahidi uletwe, ambaye shahidi ni yule mtoto, tukiwa watu 4. Dhamana kwa kuwa ilikuwa wazi, tuliokiwa dhamana watu wawili, mimi na mwenzangu. Wawili wakawa wamekwenda mahabusu. Mimi nilikaa na mwenzangu ambaye tuliokuwa tumewekewa dhamana. Nilimwambia hii kesi inatufunga. Mwenzangu akasema hapana, mtoto hawezi si akatusumbua. Nikwambia hii kesi inatufunga. Amini usiamini, hii kesi inatufunga. Wewe fikiria katika lile tukio, na ule ulikuwa ni usiku. Wametupointi vile vile kama tulivyokuwa, na mtoto ndo anayeongea na anatufahamu. Hii kesi inatufunga. Mwenzangu aliendelea kuwa mbishi. Nikamwambia usiwe mbishi. Inatakiwa tujadiliane kwamba hii kesi tutaikwepa vipi. Lakini hii kesi mimi nakwambia inatufunga. Mwenzangu aliendelea kuwa mkaidi. Nikaachana naye. Siku ya tukio, siku ya kesi ilikuwa imepangwa, tukaenda mahakamani. Kama fika mahakamani nzuri kama kawaida, mimi nilikuwa ni mtu wa wanne ndani ya ratiba ilivyokuwa imepangwa watu wa. Kabla ya kueleza lazima usomewe kwanza shtaka ambalo tulikuwa tumelikana kwa mara ya kwanza. Tulipokuja kusomewa mara ya pili, ikaanza kujieleza kwa mtu wa kwanza. Alipojieleza, alipomaliza kujieleza, hakimu alimuuliza, una ushahidi? Yule mtu akasema mimi ushahidi sina. Ila nakumbuka siku hiyo sikuwepo katika mji huu wa Chimala siku ya tukio. Ndipo alipoulizwa mwenye mali ili kuwaje. Mwenye mali naye akaongea kwamba hawa watu, jumla watu wote wanne, siku ya tarehe fulani ilifanyika wizi katika ofisi yangu ambayo ni duka.
Walivunja duka na kubeba mali yangu ya gharama ya kiasi fulani. Na shahidi mimi niliye naye ni mtoto aliyewaona. Mtoto akaulizwa. Wakati huo tunaongea, mtoto alikuwa pale mahakamani, hakuwepo, alikuwa nje ya mahakama. Kwa akaitwa mtoto kuletwa pale kwamba atoe ushahidi wake. Watu ambao tuliokuwa pale alituona wapi na alituona tukiwa tunafanya nini? Ndipo mtoto alipokuja pale mahakamani. Fika pale mtoto mahakamani, aliulizwa, unawatambua hawa? Aliuliza, ndio nawatambua. Kivipi? Ninawatambua, niliwaona siku ya tukio. Baada ya maelezo ya mtoto kwamba wote sisi anatutambua, hakimu alianza na mtu wa kwanza. Unaafikiana, una lolote la kumuuliza yule mtoto? Ndipo kijana yule wa kwanza alieleza, alimuuliza yule mtoto kwamba usiku huo wa manane, wakati umeniona kwenye tukio, wewe ulikuwa wapi? Mtoto akajibu, mimi na dada. Dada alisimama mlangoni, ila mimi nilitoka, nilikuwa nakwenda chooni. Ndipo nilipowaona nyinyi. Ndipo nilipomuona nani? Nilikuona wewe ukiwa na hawa wenzio. Niliwaona mkiwa mnabeba mizigo kwenye lile duka. Akauliza swali la pili, nilivaa nguo gani? Hakimu akaipinga akasema hilo sio swali. Akaja mtu wa pili, mwenzetu ambaye ni wa pili, maana tulikuwa watu wanne. Akaulizwa mtu wa pili, una lolote la kuongea na huyu mtoto? Yule mtu wa pili akaeleza. Akamuuliza swali yule mtoto, je, unasema kwamba sisi ulitutambua kwa huo usiku? Ulitutambua vipi wakati ilikuwa ni usiku wa manane? Mtoto akaeleza pale pana mwanga, kuna taa ambazo zilikuwa zinawaka na nyinyi taa mkuzizima, kwa hiyo mlikuwa mnaonekana vizuri na mimi niliwatambua. Tulikuwa wangapi? Yeye mtoto akasema kwamba mlikuwa nyinyi wote nao waona. Akauliza wangapi? Akadakia hakimu. Akamuuliza hakimu, akamuuliza yule kijana, kwani hapa mko wangapi? Yule kijana hakujibu swali lile. Alifuata mtu wa tatu ambaye niliyekuwa naye mimi nje ya dhamana, akamuuliza swali mtoto, siku ya tukio nilikuwa nimevaa nguo gani? Yule mtoto akajibu, nilizivaa nguo hizo zilizovaa, lakini kwenye tukio hakuvaa nguo za aina ile. Akakataa kwamba mimi sikuvaa nguo za aina hii. Akamwambia, wewe kama hukuvaa nguo za aina hii, ina maana ilikuwaje kama hukuvaa nguo za aina hii? Hakimu akampiga swali yule kijana. Yule kijana akakaa kimya. Yaani alijifunga yeye mwenyewe, na ndiyo nilikuwa namwambia kwamba hii kesi tunafungwa, ila yeye alikataa. Kila nikimueleza kwamba hii kesi tunafungwa, shahidi ni mtoto, hii kesi tunafungwa, ila yeye alikataa. Baada ya kumchanganya yule mtoto, ndipo mtukufu hakimu aliwahukumu wezi wenzangu miaka mitatu mitatu na mimi kuachiwa huru. Baada ya kutoka mahakamani, ndipo mimi nilikwenda kwenye shughuli zangu. Lakini siku moja nikiwa na wenzangu ni kikundi kingine, tulifanikiwa kwenda kuiba mzigo. Tulifanikiwa kwenda kuvunja duka moja na tuliiba mzigo. Baada ya kuiba ule mzigo, ilikuwa ni mali ya dukani. Ule mzigo wote niliuchukua mimi. Katika upelelezi polisi walibaini kwamba mimi nina mzigo wa wizi. Siku moja nikiwa baa, zikiwa zimepita siku mbili tangu tufanye lile tukio, nikiwa baa ninakunywa, ilikuwa ni usiku. Ndipo nikiwa baa nimekaa kwenye kiti kirefu, nikashangaa kuna mtu ananigusa nyuma. Nageuka nyuma, nikutana na polisi wanne. Kabla ya lolote wala sijaulizwa chochote, nilichukua chupa ya bia na kumpiga polisi yule kichwani, nikamjeruhi. Polisi wenzie aliyokuwa nao walikimbia. Baada mimi na baadhi ya watu waliokuwa kwenye ile baa walikimbia kutoka baada ya mimi kumjeruhi yule polisi. Ndipo wale polisi waliokimbia walikwenda kuongeza nguvu. Mimi nikiwa pale sina hili na hili, polisi wakawa wamefika. Nikakamatwa na kupelekwa kituoni. Nilipigwa sana, na baada ya kufikishwa kituoni nilipigwa sana. Kesho yake nikapandishwa mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, kesi ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya kumjeruhi ile polisi. Ile kesi nilikiri kosa, kwa nilifungwa mwaka mmoja. Nilipofungwa mwaka mmoja, ile kesi ambayo ilikuwa imenipeleka ya ule wizi yenyewe ilipigwa tarehe, ila nilikuwa nimefungwa mwaka mmoja. Baada ya kufungwa mwaka mmoja, nilipokuwa gerezani, niliandika barua na kuomba nifungwe kifungo cha nje. Maombi yangu yalikubalika, nikawa mfungwa wa kifungo cha nje, ambayo kile kifungo cha nje nilikwenda kuripoti halmashauri kila siku, kasoro siku ya Jumamosi na Jumapili. Ilipofika Jumamosi ya kwanza, nikawa nimetoka Mbeya mjini na kurudi mimi kijijini. Baada ya kufika kijijini, nilikutana na ndugu zangu pale, ambao wenzangu ambao nilikuwa nimewacha, lakini walikuwa na mzigo, lakini kuuza wakawa umewashinda. Baada ya mimi kufika, kwanza walinipokea kwa shangwe kwamba umetoka vipi? Nikamwambia ni mfungwa wa kifungo cha nje. Wakaniambia tuna mali. Ile mali ilikuwa ni mzigo wa vitu vya dukani, ni mchanganyiko wa vitu vya dukani. Niwaambia kwa hali niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa sina kitu, ila uwezo wa kuuza mzigo ninao. Ndipo nilipoenda kuukagua ule mzigo, nilipojiridhisha na ule mzigo, nilikwenda kutafuta wateja. Nilifika kwenye duka moja la mama moja, Nilimweleza kwamba nina mali, aliniuliza mali gani, nikamtajia ni vitu vya dukani, ni mchanganyiko. Yule mama akaeleza kwamba anahitaji ule mzigo, lakini ule mzigo tulikuwa tunahitaji kuuza kidogo kwa ajili ya kupata pesa ili tuusafirishe. Mama baada ya kueleza kwamba ule mzigo yeye atauchukua kidogo, ndipo mimi nilipokwenda kwenye ule sehemu ambako ulikuwa kuna ule mzigo, nikachukua baadhi ya ule mzigo, nilichukua pisi za vitenge kama 30 na kumbe kile kitendo mimi nilichokuwa nimetoka kwa yule mama, yule mama alitoa taarifa ya mtu aliyeibiwa na taarifa kituo cha polisi. Na wenzangu nilipowauliza kwamba mzigo mmetoa wapi, walinificha, hawakueleza kwamba ule mzigo kumbe ulikuwa umeibiwa pale pale. Nikabeba ule mzigo na kupeleka kwa yule mama. Nikiwa kwa yule mama, baada ya kufika pale dukani kwake, nimeingia dukani maana nilikwenda pale na baskeli. Niliposhusha mzigo kwenye baskeli, nilipoingia tu dukani, nimeiweka tu mzigo kwenye mezani, nilishangaa kuna hali fulani ya giza nyuma yangu. Kumbe polisi na raia walikuwa tayari ndo wameingia ndani ya ile duka, kwa hiyo kuleta giza fulani. Kitendo cha kugeuka baada ya kuona mimi kwamba mbona kuna hali kama ya giza, kitendo cha kugeuka tu nilikutana na kibao. Nilipopigwa kile kibao, kabla sijatahamaki, baada ya kupigwa kile kibao mimi nilitahamaki. Kabla sijashangaa nilipigwa tena, yani nilivamiwa kwa kupigwa. Baadaye walinipiga pingu na kuanza kunipeka kituoni. Walikuja pale na gari, lakini wakasema huyu leo tunamtembeza, hatumpakii kwenye gari, tutamtembeza ili watu wamuone mpaka tunafika naye kituoni. Basi nilipoanza kutembezwa sana pelekwa kituo cha polisi, raia, baadhi ya raia walianza kunishambulia, lakini polisi wakawa wanazuia. Nianza kushambuliwa, kurushiwa mawe na wengine kuja na fimbo kutaka kunipiga, lakini polisi wakawa wananisaidia. Tulifanikiwa mpaka kufika kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi nikiwa na kidhibiti, ni polisi walinihoji kwamba pale nasikia ulikwenda kwa yule mama, ulieleza kwamba una mzigo mkubwa sana, tunaomba utueleze huo mzigo uko wapi. Nilichowaeleza mimi kwamba hii ilikuwa huu mzigo ni wa kwangu, ilikuwa ni stock ya zamani ambayo mimi nilikuwa nimeitunza, na kwa kuwa walijua nina duka, hata hivyo walikuwa na mashaka kwamba haiwezekani huyu ana mzigo mkubwa sana, lakini iliwachanganya changanya pale. Baadaye ikaonekana kwamba hii kesi twende mahakamani. Kesi ipanda mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, mtukufu hakimu alieleza kwamba huyu mtu ni mfungwa na nimemfunga hata mwezi haujaisha tangu huyu mtu ni mfungwa na mwezi haujaisha tangu nimfunge. Walieleza kwamba una risiti hivi vitu, niombea risiti nayo. Kwa ile kesi iliahirishwa, ilipelekwa mahabusu. 1999 nikawa ni mtu anayekaa nikiwa mtu wa mawazo sana, kwamba inakuwaje kila ninachokifanya mimi ni mikosi, kila ninachokifanya ni mikosi. Basi siku moja nimekaa nikiwa gerezani, nimekaa nimejitenga, niko peke yangu, nimetulia, nafikiria hii hali itakuwa, nitaishi maisha ya namna hii mpaka lini? Nimekaa nafikiria. Baadaye katika kufikiria nikakumbuka siku moja nikiwa shule ya msingi darasa la 6, nikamkumbuka mwalimu mmoja. Siku hiyo alikuja yule mwalimu alikuwa na tufe fulani yale kama ramani ya dunia. Alipoingia nalo darasani, madirisha na milango yote ikafungwa darasani. Tukaweka lile tufe, tukaitwa wanafunzi wote. Ikawekwa lile tufe juu ya meza. Ilipowekwa lile juu ya meza, akawasha tochi. Akawa anatuelekeza, ilikuwa ni somo la geography. Akawa anatuelekeza kuhusiana na mzunguko wa dunia jinsi unavyokuwa. Sasa nilikuwa namkumbuka yule mwalimu alivyokuwa anatuelekeza mzunguko wa dunia ukoje katika lile tufe. Sasa alipokuwa anaelekeza mzunguko wa dunia, mimi baada ya kumaliza akauliza kuna mtu mwenye swali? Mimi nikamwambia mimi nina swali mwalimu. Akamwambia una swali gani? Nikamuuliza mwalimu, huo mzunguko wa dunia, hii ina maana hii tochi ndio jua. Kwa hiyo dunia inazunguka ili ndio jua. Nikamwambia inawezekana vipi kwa masaa 24? Inawezekana vipi? Si tungekuwa tunaanguka, maana ingekuwa inakimbia kwa kasi sana. Yule mwalimu akasema hapana, ni mzunguko ambao ni masaa 24. Nikamwambia kwa masaa 24 haiwezekani. Tukawa tunabishana pale na mwalimu. Na nikamuuliza kitu kingine, ndani ya hii dunia si tuko kwa ndani kwenye ile tufe au tuko kwa nje? Yule mwalimu lile swali likamshinda. Akaniambia Walaito ni mkorofi, hebu toka nje. Aliponiambia nitoke nje, sasa mimi nikiwa gerezani ninawaza, nilipigwa mgongoni. Yule mtu aliyenipiga alikuwa ni hawa kwa sababu kuna nyapala afu kuna kiherere. Aliyenichapa na yule alikuwa ni kiherere. Sasa kitu alivyonipiga nilishtuka sana.